Kuona kile ambacho kinaendelea hapa ni Lushoto, Tanga, Tanzania. Leo ni siku ya maonyesho ya wajasiriamali ambapo ni viwanda vidogo vidogo na watu binafsi wanaofanya shughuli za hapa na pale, wanatuonyesha kile ambacho wanakifanya kutokana na kuweza ku earn a living ama kuweza kupata kipato. Tupo na kijana kutoka chuo cha uongozi wa mahakama hapa Lushoto, na si mwingine atakwenda kujitambulisha kwa jina na kile ambacho anakifanya. Meza yake imeshamili vitu vya hapa na pale, kuna mambo ambayo atakuja kutuambia nini ambacho anakifanya na je, ni kwa namna gani ambavyo anaweza kufanya haya mambo huku akiwa anaendelea na masomo. E bwana, mambo vipi?
Mambo fresh za saizi.
Salama kabisa. Jina nani?
Mi kwa majina naitwa OSCAR PIUS Pantaleo, mwanafunzi wa chuo cha uongozi wa mahakama, stashahada ya sheria mwaka wa pili, nasomea sheria.
Sawa sawa, Pantaleo ni kutokea Morogoro, si ndio?
Sitokei Morogoro, natokea pande fulani hivi za Karagwe, Kagera.
Sawa sawa, Pantaleo. Pantaleo, tumeona meza yako imesheheni vitu vya hapa na pale. Tunaona hapo kuna bisi, kuna tambi, kuna hizo clips, kuna ubuyu, kokoto, korosho, maua ya hapa na pale. Labda nini ambacho kipo nyuma hiki ambacho unakifanya Pantaleo?
Mimi malengo makubwa nilionayo ni kutaka sana kujiendeleza, nisitake sana kutegemea ajira, maana sasa hivi ukija kuangalia kwenye soko la ajira, kiujumla kwenye soko la ajira haliko vizuri. Kwa hiyo ukisema kwamba ukishamaliza chuo uende ukae nyumbani, wakati mwingine inaanza kukusumbua. Na ukishakaa nyumbani bila kazi yoyote, unajikuta unaanza kujiingiza kwenye vile vitendo ambavyo hata wewe mwenyewe hukutarajia. Kwa mfano ukija kuangalia hawa tunaowazungumzia panyarodi, sana sana sio kwamba wamependa, lakini ni wale ambao wametoka chuo hawajajishughulisha na kufanya ujuzi mbalimbali ambao umekuja kuwasababishia ile hali ya kujiingiza kwenye vile vitendo ambavyo vinawasababisha ili wapate hizo pesa ambazo wanakuwa wanazitaka.
Sawa, tunarejea. Upo na masomo. Je, unawezaje kuweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Siku zote kitu ni maamuzi. Ukishapanga na lazima utatekeleza.
Ndio.
Ukija kuangalia ratiba inatubana, lakini namna unavyokuwa unapangilia muda wako unajikuta kila kitu unakamilisha. Kwa maana ukija kuangalia muda upo na unatosha, lakini watu wanashindwa kumanage vizuri muda wao. Kwa sababu ukija kuangalia vipindi, kwa mfano kama hapa chuoni, kila baada ya kipindi huwa tuna mapumziko ya masaa 2 hadi 3.
Ndio.
Lakini mtu anayatumia hayo masaa 2 kama ni mchana kulala, na usiku vipindi vinaisha. Kwa sisi kwa mfano kwa diploma 2 vipindi vinaisha saa 11 mwisho, wakati mwingine saa 10, na kipindi mpaka kesho tena asubuhi.
Ndio.
Unakuta huo muda lazima uende discussion, lakini ukishaenda discussion ukadiscuss na wanafunzi wenzako, ukitoka huo usiku utafanya nini? Kwa sababu kama umetoka kujifunza huko, kwa hiyo inakubidi kama ni usiku ujaribu kutumia muda wako vizuri ambao utakuja kusaidia kujiongezea kipato.
Ndio. Okay.
Na
Sawa. Pantaleo, hakika hii imekuwa ni surprise ya kuweza kuona kile ambacho unakifanya huku ukiwa unasoma. Labda ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo pindi unapokuwa unadili na haya mambo?
changamoto kubwa sana sana ni swala la muda. Alafu pia tunaweza tukazungumzia masuala ya kuchoka, yani ile namna unavyokuwa una manage ratiba yako inakuwa inakusumbua. Kwa sababu kwa mfano kuja kuangalia vipindi kama vinaisha saa 2, alafu kesho una presentation, lazima uende udiscuss na wenzako, mtadiscuss mpaka muda ya saa 6 usiku. Kama ni saa 6 usiku, kesho asubuhi una order, kuna mtu anataka kwa mfano bidhaa fulani, kama anataka clips, kokoto na nini.
Ndio.
Na kwa sababu tayari ushatengeneza jina, hutaki huyo mtu kumkwamisha. Kwa hiyo inakubidi sasa huo usiku, kama umetoka discussion saa 6 ya usiku, uanze usiku kufanya hiyo kazi ili kufikia asubuhi huo umekamilisha mzigo na umpelekee yule mteja wako. Kwa hiyo changamoto kubwa tunaweza kuzungumzia kwamba unajikuta unachoka sana. Alafu pia changamoto nyingine kuja ku compare na masomo, changamoto nyingine ambayo naichukua ni wakati mwingine unajikuta una be confused sana.
Okay.
Kwa sababu kufikiria bidhaa kama hizi afu tena ukafikiria masomo ni kitu ambacho unaona ni kigumu kidogo, lakini ukishajizoesha unakuta unafanya vizuri na inakusaidia.
Okay, tuje tuangalie. Wewe ni mwanafunzi, wazazi wamekutuma kusoma, alafu unafanya hivi. Wazazi wamepokeaje hiki ambacho unakifanya?
Wazazi wamefurahia sana kwa sababu wamejua kwamba kijana wao amejiongeza. Kwa sio kila kitu lazima umtegemee mzazi.
Ndio.
Kwa mfano inaweza ikafikia wakati hauna hela ya chakula. Sasa kama hauna hela ya chakula, unampigia mzazi naye anakuambia mambo hayajakaa sawa. Utafanyaje kwa muda huu? Lakini kama umejishughulisha na bidhaa na vitu kama hivi, ukimpigia simu akishakwambia subiri labda Jumatano, kama ni Jumatatu, hizo siku mbili utakuwa unafanya nini? Lakini kama una bidhaa zako kama hizi, inakuwa imekuongezea 1000 2000, unakuwa unatumia hiyo hiyo. Ili ile hela ukija kuipata usiwe umehangaika sana. Alafu pia sio kila kitu lazima umwambie mzazi.
Okay.
Kuna vitu mbalimbali ambavyo unapaswa kujinunulia mwenyewe. Kwa mfano ukija kuangalia, huwezi kumwambia mzazi kwamba kifurushi kimeisha, kama ni hela ya kifurushi. Hizo ni lazima tu hela za kujiongeza wewe mwenyewe.
Pia uwezo ukatokea hapo ukamwambia mzazi kwamba yani vile vitu ambavyo ni vya mtu binafsi, uweze ukamwambia mzazi akununulie hicho kitu. Na ukishaonekana kwamba wewe ni mtu mzima, sio lazima kila kitu umshirikishe mzazi. Vitu vingine unaamua tu kufanya mwenyewe. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimenimotivate kufanya hii shughuli, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwenye maisha yangu nilikuwa nataka nikishafikia umri wa miaka kuanzia 18 nisiendelee kumtegemea mzazi. Yaani wewe kama najitegemea mwenyewe hata kama nipo shuleni, lakini vile vitu vidogo vidogo vya kawaida niwe naifanya tu mwenyewe.
Okay. Sawa, sasa kuna vijana ambao unasoma nao pale chuoni ambao wapo wanasubiri kila kitu kutoka kwa mzazi, lakini pia mbali na hivyo ni kama hawajishughulishi na kingine zaidi ya masomo ambayo yamewaita ama yamewaleta hapa Lushoto katika chuo cha uongozi wa mahakama. Vijana kama hao wamekuwa ni tegemezi kwa wazazi, lakini pia mbali na hivyo ni vijana ambao wamekuwa wakispendi sana kuliko kuweza ku earn kama ambavyo unafanya wewe. Hao unawaambia nini?
Mimi vijana wengi nawashauri wajitahidi kuangalia opportunities zilizopo kwenye mazingira na wajitahidi kujitengenezea kipato wao wenyewe. Kwa sababu wale vijana muda wanaupata, lakini namna tu wanavyoutumia ni tofauti sana.
Okay.
Na huwa nawashauri sana, sio kwamba tu nawashauri kwamba karibu mteja.
Tumhudumie bibi, tumhudumie bibi. Naam, mwanafamilia ni bibi amekuja kuweza kumuungisha Pantaleo, na hapa kama unavyoona anachukua korosho na pia anachukua pia tambi, ni kuweza kuvutiwa na kile ambacho anakifanya Pantaleo. Mwanafunzi kutoka chuo cha uongozi wa mahakama Ija ambaye yupo hapa akiwa anaendelea na mambo yake hapa na pale, lakini kikubwa ni kuweza kuonyesha namna gani ambavyo unaweza kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, lakini shida ama lengo kubwa ikiwa ni kuweza tu kupangilia ili mambo yaweze kwenda kwa usawa, lakini bila mojawapo ama lolote kuweza kudondoka hapa na pale. Basi huu ni ripoti ya moja kwa moja kutokea hapa katika maeneo ya halmashauri ya zamani ya wilaya Lushoto, ambapo tupo na Pantaleo ambaye ni mjasiriamali mwanafunzi wa sheria ambaye yupo hapa. Tumalize naye Pantaleo. Pantaleo, tunaona mwitikio umekuwa mkubwa baada ya wewe kuweza kujieleza hapa na pale, lakini pia mkurugenzi Ikupa Harrison Mwasoge wa halmashauri ya wilaya Lushoto amevutiwa sana kile ambacho umekifanya na kuambia uende ofisini. Ukafika ofisini ukapewa kile ambacho umekiomba ama umekihitaji kwamba kinaweza kusababisha biashara yako ikaweza kusonga mbele zaidi. Utahakikisha vipi kinaweza kwenda kumea matunda zaidi ili hata utakaporejesha kiweze kufanya biashara yako izidi kusonga mbele zaidi?
Hapo kwanza nimefurahi sana na namshukuru sana. Nitajitahidi kwenda wepesi haraka iwezekanavyo, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kwamba endapo nikiwezeshwa nitajitahidi kufanya vizuri zaidi.
Ndio.
Na huwa napendaga sana kuwasaidia vijana wenzangu kuwaelekeza vitu kama hivi, lakini wakati mwingine unakuta ule mtaji hautoshi hata kuja kumwelekeza mwenzako. Yaani unajua ni tofauti sana ile hela ambayo, yani kile kitu ambacho unakitumia kwenda kuelekeza na kile kitu ambacho unaenda kuuza, kwa sababu kitu unachoenda kutumia kuelekeza wakati mwingine kinaweza kuharibika.
Okay.
Kwa hiyo mi hapo namshukuru sana na nitaenda upesi, na hiyo pesa atakayokuwa amenipatia au seme huo mtaji ambao atakuwa amenipatia au mkopo kama nilivyoomba, utanisaidia sana kuboresha hizi bidhaa zangu na kuboresha ujuzi wangu, kwa maana sio ujuzi huu tu nilivyouonesha, kama nilivyokwisha kuonesha kwamba hapa na mazulia mbalimbali natengeneza na mengi tu kama ulivyokuwa unaona mazulia mbalimbali.
Okay. Kuna mazulia haya. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuja kuyakamilisha pia inahitaji mtaji.
Okay.
Na kama nilivyokuwa ushakuwa naonesha kwamba hapa kuna maua fulani mengine nilikuwa natengeneza. Haya maua nayo kuna mashine zake. Kwa hiyo hiyo itanisaidia sana kwenda kununua hizo mashine na kuendelea kutengeneza upesi, na kitu kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimenikwamisha sana kwenye mchakato wangu wa kukamilisha hizi bidhaa.
Okay. Sawa. Sawa, Pantaleo, tumalizie. Tunakupataje sasa tunapokuwa tunahitaji huduma, labda tunahitaji oda za hapa na pale, mawasiliano yako yapoje? Maliza na mtazamaji sasa hivi, mwambie kwamba anakupataje, labda kwenye mitandao ya kijamii ama namba yako ya simu kwa wepesi zaidi.
Mi kwenye mtandao ya kijamii kwa Facebook nipo na nimeposti bidhaa, naitwa, unaweza ukanisearch kwa Oscar Pius Pantaleo. Instagram pia, Insta sijaposti, lakini hata Insta nipo Oscar Pius Pantaleo. Kwa social network, mitandao ya kijamii napatikana kwa jina tu la Oscar Pius Pantaleo, kwa namba ya simu 062 107 101 mwisho 6 au 071 48 75 188.
Okay.
Hiyo ni kwa namba ya Tigo.
Okay.
Ndio namba hizo tu mbili ambazo nazitumia.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana Pantaleo, uwe na wakati mwema, barikiwa sana.
Asante, nashukuru sana.
Okay. Na mwanafamilia ni Oscar Pantaleo kutokea hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, mahali ambapo kwa siku ya leo ni kwamba ni maonyesho kama unavyoona meza zimetaradadi ama meza zimetamalaki hapa zikiwa zimebeba vitu mbalimbali tayari kwa ajili ya kuweza kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Ni maonyesho ya wajasiriamali wadogo wadogo. Hii imetengeneza picha gani kuweza kumuona kijana akiwa anaweza kupambana kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa ni kuweza kuamini kwamba unaweza kufanya chochote katika mazingira yoyote. Kikubwa ni kuweza kusimamia muda, kuheshimu muda, lakini pia kuheshimu taratibu ambazo unakuwa unazifanya ama unazifuata ili kuweza kukidhi mambo ama mahitaji yako ambayo unayataka. Oscar ametuonyesha hivi, lakini pia ni matumaini yangu kwamba na wewe utakuwa umejifunza kitu cha msingi zaidi na cha mbolea kutoka kwake, na mwisho wa siku unaweza kuenda kukua na kwenda kwa barua njema kwa jamii. Basi barikiwa sana, uwe na wakati mwema, Mungu awe pamoja nasi kwa pamoja. Asante sana.